Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mkisikia hiyo mambo yote, sitatia juu yenu maradhi. Kama ule mama nimeongea mambo yake, alikuja, hebu simama juu mama. Ulikuja hapa na ugonjwa ilikuwa imeshinda busi na kila kitu. Na no hata kalile. Angalia mama alikuja hapa na shida ya tumbo kubwa, shida ambayo ilikuwa imeshinda wa daktari Kenyatta hoya. Alipokuja hapa Mungu akaiweza. Alienda ikatoka hiyo pumzi yote ilikuwa ndani yake. Na ilikuwa imeshinda wazee wote. Endi na watu wote. Mungu akakuja akamponya. Alipomponya huyu mama naye gari aliponywa, maji yakawa matamu. From there it is to listen to God. Not to listen to your children, not to listen to your uncle, not to listen to anybody else. Listen to Tell your neighbor, fanya hivyo. Tell your neighbor, fanya hivyo. Listen to your God. Hakuna mahali Mungu amesema usikilize wazee ama pastor. Pastor tena tumia yako na Jehova, na pastor asikokuambia venye kunafaa muondokee. Ukisikia pastor anasema hapigi ukahaba, haambii watu waache dhambi, makalio mabaya, huyo pastor hakuna mahali anapeleka watu. Haleluya. Lazima tuambie watu ukweli, tuwa set free in life. Unapokuwa kuja katika Jehova, unapoambiwa habari njema, unapoitii, unapoiheshimu, unapofanya mambo kama venye Mungu amekuelekeza, all in all, magonjwa kwa he. Haleluya. Na sio kwako tu, mpaka kwa boma yenu. Vifo vya kiholela lazima ziondoke Kenya. Nimekuwa na huzuni kubwa sana. Unasikia watu wanakufa Kenya jameni. Kukufa. Ukienda moja zingine unashangaa. Kai. Why? Kuna mahali ambapo hata serikali ipende NHIF haitasaidia. Hata tuichukue na tuwe nazo kwa mifuko. They are dying with that card in their pocket. Why? Because of not hearing God. If you hear God, no diseases. Tell your neighbor, hear God, no diseases this year. Ukitii Jehova, hakuna magonjwa. Ukikosa kutii Mungu utakipata. Na mimi sitaki ukufe haraka mimi. Nimekuwa nikipigana roho ya watu kufa haraka. Hata kwa hii kanisa. Unadhani hiyo geti nitaifunga muda wote wa hapo? Kuna mahali itafika ujitetee uishi. Hii sauti yangu na wakati inaweza enda mahali Mungu aone kuna watu najaribu kuficha sana na wafichiki. Utagongwa na sitaki ugongwe. Nataka utii Jehova na uheshimu. Haleluya. Na usikie venye kama kanisa ni Sunday, ni Sunday, kuja mapema, sikia Jehova na utamuona na maisha itazidi kubadilika. Haleluya. Ulize your neighbor, huu mwaka unasikia kama hujapelekana na Mungu vizuri. Kiwango yako ya kutii wa Eric ni lazima watu watii Mungu. Mashida iondoke kabisa. Marana mashida hoya iondoke na ifike mwisho. Wema wa Mungu uzidi kuonekana. Hatutaki shida, hatutaki vifo, tunataka wema wa Mungu uwe nasi, tuondoke duniani tukiwa wazee wema na tukiwa na miaka mizuri. Tell your neighbor ukufi haraka wewe. Hey, tell your neighbor hutakufa haraka. Si utatii Jehova, si utamheshimu, si utaamua uende fasting siku tatu utaenda. Si utaenda afadhali usikie kama utakufa. Fasting ya siku tatu sio mchezo. Na hii kanisa lazima tu practice mpaka 6, 7 tukielekea 14. Wewe hujai konda wewe, utakonda saa hiyo. Kuna hapa Mairodo naona ati ni sasa wa hii kanisa na bado wako na kilo ite, angalia ite 65. Unashindwa ni sasa kweli. Lazima mtu aende maombi kilo zipungue. Mungu aoneka. Intercessor mwema lazima akiwa na kilo nyingi kabisa. Pale 55. Ikielekea sana 58. Six, lakini sio mahali zaidi hapo. Intercessor. Elders. Mamu niguo. Wewe wathiĩte ĩmwe naguo wetigĩrĩte. Ĩmwe nĩ thiĩte ithatũ we. Umeenda tatu kavu. Tatu. Bila hata kaka chocolate. Mpigie makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ya muhimu sio kitu kingine, ni tusikie sauti ya Bwana tuishi wa Mungu akisema ni mero ni mero. Sio tu hapa kaika, kuna watu wanapenda hapa reverend yako nitawafukuza nyote nikiwatuma. Kuna watu wanapenda hapa Wamogadi. Sande zote ni hapa, fellowship ni area hii. Ukisema ni Dandora miguu, wewe mamule, kwa nini uko Dandora wewe? Hebu tuwasikie kwa nini. Sitaki mambo ya Meru. Wachana Meru, wachana Kanyoni. Kwa nini uko Dandora? Hebu tupe sababu ya kutosha. Unajua tu kutumia fare, Mungu alikubeba. Hebu shika tuambie kwa nini uko Dandora. Kwa hivyo hiyo shida uko nayo usiniletee nikuombee tena. Hata iondoke ya mgongo. Kwa Wewe hukwenda Dandora. Uliogopa nini? Ni fair hukuwa? Yeah. Wewe ukistuliwa tu ni kustuka. Na mimi na nilikuwa kutoka nivukisha mwaka nimekuwa mgonjwa. Nimegundua niko mgonjwa. Yeah. Umenikosa huku. Kwa nini wewe unastuliwa unakosa kanisa? Haleluya. Nani huyo mwingine sikuona Kanyoni? Wakalo ile Kanyoni? Oh, wewe sina vita na wewe. Mambo gani kwa nini ukwenda Kanyoni? Oh, nilikuelewa. Rĩu ũcio ũcoke ũgĩthiĩ ũkĩnjĩra ndĩmũhoere wari yao. Mũndũ ũcio no ahoekere. Rĩu ta rĩu no atĩ magũteithia irũngũ. Kuna karembeko pale zima simu yako. Rĩu nĩ rĩrire irũngũ. Na no wone ĩtambũrũkĩte harĩa ndagĩka ũyũ. Ikĩrĩ mathĩna marĩa ũrahunjia. Irũngũ, wewe huoni irũngũ pale kuna kuandikwa zima simu irũngũ. Haleluya. Mpaka kibao kimeandikwa na bado kanalia. Irũngũ nimekusamea leo lakini tutaangaliana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulienda Meru hapana. Wewe ukwenda Kanyoni. Oh. Mtu wangu wewe ni ulienda wapi wewe? Na ni Disemba. Ulikuwa umefunga shule. Ulikuwa umefunga? Au alienda Dandora. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutii Jehova na kumheshimu, mambo ibadilike. Na ikibadilika, maisha yako nyumbani inasimama, inakuwa mazuri, kweli nyumbani mnakuwa watu wa kubarikiwa. Haleluya. Na mambo imekuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawatakia mema, anataka mpone, na siwezi wekelea shida kwa shida. Siwezi wekelea shida kwa shida. I have to tell the truth before the Lord. Umutii Jehova, umheshimu, after all utakuwa na maisha mema. Sio lazima ugonjeke. Hapana. Madawa unafaa kuyasemea kwa heri. Tii Mungu iondoke. Otherwise much repair of the body. Mimi nimefanya kazi ya roading sana. Nimelipia wheelbarrow muda mrefu. Kuna wheelbarrow zingine tulikuwa tunalipia, mwenyewe anatuuliza finally. Hii Njoroge imenikula pesa sana. Unaweza uda ingine. Much repair of body is not good. Na wewe kama uko hapa kuna dawa unatumiaga, nitakuombea nawe uanze kutii Mungu akuondolee shida zote za Misri. Tare ya neighbor, Umisri unafika mwisho leo. Hey, msalimie mwambie Umisri unafika mwisho leo. Haleluya. Hii kanisa sasa zile tukiambiwa fulani wetu amekufa, amekufa, amekufa. Hapana, tunataka kuitua harusi, kuitua maudhoni na mambo yenye iko na baraka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 13 verse what? Yohana 13 verse 6. Zima zima kidogo uhakishe tena, utabarikiwa.